Hello guys, I'm Collinson and this is Certified Talk Podcast episode ya 4, episode mpya kabisa ya kufungua nayo mwaka. It's been a while, watu wamekuwa wakiniuliza, mbona huachii episode, mbona hatukuoni, mbona hatuoni vitu vikija. Sasa ikiwa ni mwaka mpya kabisa nawaletea episode mpya ikiwa na moja kati ya topics ambazo binafsi I've been dying kuzidiscuss. Yani always nilikuwa nasema hii topic lazima nitaletea watu wa Certified Talk. Awali ya yote, Merry Christmas, lakini vile vile Happy New Year, 2026 tunaanza mpya. Tumshukuru Mungu kwa kipindi chote ambacho ametuweka, afya imekuwa sawa, ametuweka mipango yetu imeenda sawa mpaka tunapofungua mwaka 2026. Lakini vile vile tuendelee kuombea ndugu zetu ambao they didn't make it 2026, tuendelee kuwaweka kwenye mikono ya Mungu, awalaze mahali pema peponi. Lakini I'm so excited guys. I'm so excited, ikiwa ni episode ambayo kwanza ni special. Uspecial wake uko wapi? It's a first episode. It's a first episode kuwepo na mdada. Unajua comments za watu wengi wamekuwa wakiniambia mbona umleti mdada, unaita tu washikaji wanakuja hapo wanaongea, lakini hatumuoni Pisi. Pisi mbona haiji kukaa hapo? Sasa nikasema isiwe kesi, kwa nini simsogeze Pisi mmoja hivi? Pisi ambaye mi binafsi namwaminia sana kwenye masuala mazima ya kumwaga madini. Anajua vitu vingi sana. Nikaona nimlete hapa ashare madini, ikiwa ni topic yetu ambayo ni friendship in a digital age. Friendship in a digital age. Unajua kila mtu ana marafiki. Kuna watu ambao wana urafiki 2 years back, 5 years back, si ndio? Sasa vitu gani ambavyo vimefanya urafiki uyumbe, watu wasi maintain? Leo hii kuna watu hawaongei kabisa, lakini vile vile kuna watu ambao urafiki wao ulianza miaka 5 lakini mpaka leo wana urafiki, yani bado they still hang out together, yani bado wanaelewana. Sasa vitu gani ambavyo vinafanya urafiki uvunjike? Vitu gani ambavyo vinafanya urafiki uendelee? Kwenye moja kati ya podcast ya Jay Shetty ashai kusema kwamba true friends honor your achievements but also honor your boundaries and respect your authenticity. Does your friend do that? Marafiki zako wanafanya hivyo? Sasa leo nini naye na mdada mmoja in the building, mmoja kati ya beautiful lady ambaye tunaye hapa. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa?
Poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Pendeza.
Nashukuru. Nawe umependeza pia.
Asante sana. Mimi binafsi napenda sana kwanza sauti yako.
Okay.
Uko poa sana kwenye sauti yako. Yaani ni yupo kwenye journalism actually.
Nashukuru sana.
Actually I'm introducing you, afu you have to introduce yourself, right?
It's okay. You can begin, I can follow.
No, it's okay. Introduce yourself.
Okay. Kwa majina naitwa Furaha Nayopa. Wengi wananijua kwa Nayopa, and it has been a big honor wewe kunikaribisha hapa kuja kufanya hii Certified Talk na wewe, and I'm so ready to talk about friendship. Ikiwa wewe ni rafiki yangu, tuko tayari kuongelea marafiki and all that that is happening in the field of friendship. So mbaki na sisi hapo mlipo.
I got a real question for you.
Okay.
Unaweza uka describe your friendship sasa hivi, your friendship cycle kwa sasa hivi in just one word au three words.
Just one word. Three words. Short, short and valuable.
Short and valuable.
Yeah, yani ni wachache na ni wa thamani sana.
You have a small cycle.
Yeah, very small one. I have a lot of friends, but when I'm talking about friends, wale marafiki wa karibu nao waamini ambao I can trust them with anything, ni wachache sana. And I can say they are so, yani ni wachache. Yani kama nilivyosema short and valuable ni wachache sana. Japo ninao wengi wale, yani yule ni rafiki yangu. Lakini unajua sisi Gen Z tumeshazoea kuchanganya marafiki na classmates, na unakuta mtu unaenda naye tu kanisa moja unamuita rafiki, sijui unaenda naye sijui wapi rafiki. But tukiwa tunaongelea wale marafiki halisia ambao unakuta tumeishi katika maeneo tofauti tofauti yale ya kuhustle mpaka tunakuja kuwin our wins, yeah, ni wachache sana.
Yes.
So that's how I
Una kitu gani ambacho umejifunza in friendship in 2025, yani the whole 25 mpaka unaingia 2026?
in friendship.
What have you learned?
Yeah, yani One thing I've learned in 2025 ni kitu kinaitwa it's okay to let go of the people who don't, you don't, they don't deserve you.
Wow. Wow.
Yani huu mwaka ulikuwa mwaka fulani ambao ukiunganisha miaka iliyopita, kwa mfano 2024 to 2025, I had a bunch of friends and they were fine, they were good friends and all that, lakini 2025 sasa ule wakati wa kuishi na wale marafiki ndo kanifunza kwamba it's okay to let go of the people who don't deserve you. Unajua kuna wale watu they are your friends but they don't deserve you kutokana na jinsi wanavyokuchukulia, jinsi ambavyo wameamua kukumistreat. Wewe umekaribisha trust, uaminifu kati yako wewe na huyo rafiki, umekaribisha upendo, and that person all of a sudden anakuja anakufanyia kitu ambacho wewe kina kubreak your heart, kinakufanya kabisa usiwe na uaminifu tena juu yake. Kwa hiyo it's okay to let go of the people, sio lazima kuwaweka kwenye
Wewe marafiki zako wengi ni wako, you have online friends or offline friends? Maana kuna this meme, no, kuna this meme. I think hata ushai kupost, I remember ukasema kwamba do you have friends ukiwa una bando?
I know, right? Na ilitokea sana hapa kati. Yeah, I have both. I have online and offline friends. Lakini wengi zaidi. I think I have more of offline friends than online.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba yeye ukiwa ukiishiwa bando huwezi kosa watu kabisa.
Yeah.
Really?
Really?
Sasa sisi wengine tunakosea wapi?
Hapana, ni wewe, ni pia mazoea, umejizoesha vipi na marafiki zako. Unajua kuna wale marafiki washazoeshana kwamba since we met somewhere na tuna uwezo wa kufanya kitu fulani online, we're always going to be online. We don't, yani hata kama kila kitu ni online. Hiyo nayo ni sijui nisemeje, ni kama tatizo kwa miaka ya sasa hivi. Watu wameshajiinvest sana online since technology is taking over, lakini offline friends wapo. Unajua kuna wale marafiki ambao they're not only friends online, kuna wale ambao wanapenda physical appearance. Tutakutana, tutaonana, tuta meet up, tuta meet up. Yaani sijui kuna tatizo, so wale watu mpaka amtumie mtu, yeye ndo atakuja. Haya, ikiwa offline friends ni wale watu ambao they don't have to, you don't have to question yourself utawapataje. Wanapatikana kokote.
Si wengine mbona tukikaa offline ndio tumekaa offline?
Basi ni wewe. Na hapana, huwezi ukaniambia huna kabisa, huna.
Sisi wengine tukikaa offline, hatuna marafiki offline. Yaani anaweza kama mmoja.
Hawafiki hata watatu.
No.
Basi that's a problem. Mimi
Wanaweza wanafika, sorry.
ya wanafika, he, unaona. Sio kwamba ni wengi, sio kwamba ninavyosema wako offline ni wengi, hapana, ni wachache, lakini ni wale ambao they remember me.
At least they remember you. Yeah.
Yani likitokea la kutokea ni wale watu ambao unakuta kanitafuta online, kanikosa yuko offline. Yani hao sasa ndo watu ambao ukisema jamani huyu namweka jamani. Hebu imagine mtu anapata effort ya kutafuta online kakukosa anakuja offline. Na offline anaweza akakukuta ukamwambia labda shida it was sikuwa na credit, anakuboost ili urudi jamani.
Wewe unafanyaga hivyo au wewe unagawa mabando ukaanza kupewa bando tu mpaka aseme?
Mpaka aseme, mpaka aseme.
Kwa hiyo yaani mpaka mtu akuombe jamani, wewe hata huwezi kuona kwamba
Hapana, sasa inategemea, unakuta maybe mtu katoka offline kamkimbia mtu, katoka offline labda ana issues. Lakini sio kwamba kila mtu ambaye yuko offline utakuta kwamba some people have some people, unajua kwa miaka yetu sasa hivi, sijui nisemeje, hii naichukua tu as a small factor point. Unajua watu wengi siku hizi wana online kumekuwa overrated sana. Ila kuna watu they take breaks, wanataka kuja offline wafanye tu maisha ya kawaida. Yaani sio kwamba online akai, online kajiwekea masaa fulani.
Yeah, kuna wengine
Kama wanazifreeze.
yeah, wana freeze.
Unaweza ukasema labda huyu jamaa wangu fulani kila nikimtafuta online simpati, simpati, simpati. Sio kwamba humpati, kumbe huyu mtu kashajiwekea mipaka kwamba mimi nitakuwa na masaa fulani online na masaa fulani offline because kuna vitu fulani nataka nivikwepe. And ukiangalia ni kweli kuna a lot of peer pressure.
Yeah.
Online socials zipo very very yani fire.
Very, very, very peer pressure.
So unajua.
Leo nikaposti hichi.
Leo kaposti hiki, and sisi tupo kwenye ule mfumo wa kuwa yani sijui nisemeje, pull pressure, yani kila kitu tunachokiona tunataka kujaribu.
Yeah.
Yani so kaka so dada, we are all in the same field, tunavutwa na vitu tunavyoviona.
Yes.
So I can say it's okay to have less friends or offline and to have more friends online because ndivyo hali ilivyo, na huwezi kumblame mtu. Kuna mtu haweki kabisa masalio ya offline, ya online, yani sijui messages, sijui aweke salio la kupiga simu because yeye unaona sasa ushajijengea kwamba mimi online ndo kuna biashara zangu, kuna kila kitu changu kinaenda kule.
Yes. Mimi mwenyewe nikiwepo. Yeah, 24. Yes.
So that's okay. Lakini kuna mimi ambaye naamini kwamba offline is the best for me. I always have salio, yani SMS sikosi because nina uhakika I can make more talks and more and meaningful things when I'm offline compared to online, kwamba najua kabisa nafanya nini na nini na nini, yani vitu vile vinavyoeleweka.
Aishi. Kwenye moja kati ya kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Andre. I don't really know alikuwa anafanya anashughulika na nini exactly, lakini niweza tu kucatch up jina lake.
Naitwa Andre. Andre, okay.
Andre V something. Yeah. Kwenye moja kati ya alikuwa anachukua tuzo, I remember, alisema kwamba surround yourself with people who when they see you their eyes light up.
Okay.
Yeah, aliongea vitu vitatu. Aliongea hiyo akasema kwamba being slow is the fastest way to the success.
Exactly.
Akasema na ya tatu kwamba a peak of the mountain is the bottom of the other mountain, so keep climbing.
Yeah, keep going.
Yeah, alitoa quotation tatu, I remember. Sasa hapo nikapata swali langu moja inasema kwamba do you think most of today's friendship challenge us to grow, to be better and face the truth, or improve us, or it does make a yeah, the question was, do you think today's friendship that to improve zaidi au zinatufanya tu kuwa wale watu wa bata au twende tukawake? Unaona, twende tukawake. Unaona, kuna wale watu, kuna watu marafiki zao ni wanakutana kwenye bata tu.
Ehe. Kwenye bata tu.
Yeah. What's your opinion kwenye hicho kitu?
Okay. Based on my point of view kwa enzi zetu hizi. I don't know what can I say, lakini my point of view inaonyesha kwamba this time marafiki wengi yani ni 50-50, lakini big percent people are failing.
Yes.
Yani wengi wapo kwenye wanakuwa driven sana na they are not growing actually. That's what I want to mean. Most of them are failing and some of them are growing. It depends with your own mindset na wewe umekubaliana vipi na yani mwamko wa watu wa aina gani wakupeleke wewe.
Yeah.
Kuna wale ambao wameshakutana na these people who are so bright and wise kwamba tuna grow, yani we must grow. Ni wale watu ambao they are ready to criticize you and to fix you and to make you,
I think we need that kind of friends.
yeah, exactly.
Kuna watu hawawezi kuongea ukweli, hawezi kuongea ukweli.
Ehe. Na siku zote mtu anaweza kukucriticize na kukurekebisha urudi pale pale ni wachache sana, lakini siku hizi tumeshakuwa kwenye ule urafiki ambao we don't criticize each others and una grow while nobody criticized you, where you think you're always right while you're not right.
Yes. Yeah. Very true.
And that is another big failure in these friendships.
Very big.
Yani very big. Yani wagusa jamaa yani ndio anatoboa lakini kuna kitu anafeli. Okay, somebody has maybe tuseme okay, labda ni wapi? Tunaongelea labda tu biashara za kawaida. Unakuta ni mtu ana biashara yake nzuri, ana brand vizuri, ana kila kitu unakuta, lakini kitu kidogo sana ndio kimefeli. Unakuta unajua siku hizi watu wanaamini, kuna wale watu, kuna mtu wake mmoja anamwamini. Huyo huyo mtu wake mmoja anashindwa tu kumrekebisha kwamba unaona hapo branding imekaa vizuri kila kitu, lakini sound unakuta labda anayefanya hiyo branding hana sauti, hebu mtoe mrekebishe. Lakini criticizing, kuna watu wengine they don't want to be criticized, they take criticizing as a yani kama vile yani hate, kama hate kwamba huyu mtu anipende anikubali. Hapana jamani, lakini we should just, I think tujifunze sisi kwa enzi hizi growing kukua kupo, lakini unakuwa na
I like that. Okay, kwa hiyo we need people ambao they tell us the truth.
Yeah, okay. Yes.
Yani mimi in my perspective kwa kweli, kwanza naona we need yani tunahitaji elimu, si tuseme, I don't know. Kwa sababu watu wengi haswa sisi vijana we don't support each other.
Okay. Sana.
That's a fact.
Sana.
Yani that's the fact.
That's the biggest fact.
Sijui kwa watu wengine, lakini we don't.
Exactly.
Kwa in terms of growth, watu wanatu inspire, lakini watu wana chuki.
Kivipi tena? Yani inspiration na chuki, he?
Yaani sisemaje, mtu anaweza akawa anakuinspire, lakini ile kwa sababu tu yani vile yale mafanikio yake upendi tu na hivyo, yani unaona yani chuki tu, yani people have hate.
Chuki, yes. Iko kitu ni cha kweli.
Yeah.
Yani unajua siku hizi kuna watu kabisa unaona huyu hapa unajua kabisa this person was always down, lakini amepata mwamko, she's growing somewhere or he is growing somewhere, amepata kitu.
Yeah. Yes.
Na wewe ukiangalia kabisa kitu anachokifanya kinaku inspire, but at the same time, hata akimpendezei hafai.
Yes. Yeah. Hata kimpendezea. Yeah.
That's the issue.
That's the issue for real.
But it's just life. Unajua tupo sana sana hivi vitu vinakuwaga gender wise. Japo wanasemaga kwamba ladies hawapendani, wanawake hawapendani kabisa.
Yani that's what the question that was among my questions.
Adui wa msichana msichana mwenzake. Ni kitu cha kweli. It's okay.
Hampendani.
But it's ndo maana tunakuja kwenye ile point inayosema it's okay to let go.
Wadada wengi hawapendani.
So kila mtu ana deserve attention yako. Hata kama wewe umepata wazo lako zuri, mimi leo nimepata biashara yangu hii nimeipenda, nataka niianzishe. It's not necessary kumconsult mtu ambaye ushazoea negative comments from that person. Unajua sisi marafiki we are always entangled kwenye wale watu ambao, oh, mpaka rafiki yangu fulani akithibitishe ndo nakipitishe. Sasa sio kila mtu anaweza akapitisha jambo lako. Wewe umelipanga, umeliona linafaa, umeshamshirikisha kama ni Mwenyezi Mungu, that's fine, you can do it.
Mtu anakuja
Lakini the moment ukianza tena kushirikisha watu, watu wana mambo mengi.
Guys, it's 2026, hebu tuache chuki basi jamani.
Tuache kabisa. So much.
Let's start, yani let's start again, let's start over. Eh? Kitu gani ambacho unakivalue sana kwa rafiki?
To be honest, mimi napenda sana rafiki ambaye ni mwaminifu na mwenye uvumilivu. Na pia mtu ambaye ana huruma. Mimi sijui, mimi watu wenye huruma they really matter to my life.
Oh, nazo?
Yes, I'm so kind.
Do you have?
Ni vile tu kama hujanijua, hunijui, hujaishi na mimi, you can never know that.
Umesema uaminifu, umesema kindness,
Uaminifu, kindness, and also awe mvumilivu, patient, a patient person.
uvumilivu. Wewe vyote unavyo kabisa.
Yes, vyote ninavyo kabisa.
Kwa sababu ukisema you value hivyo vitu, unabidi uwe navyo na wewe.
Yeah, you can't value something that you don't have. I have that and that's what I need to find in a friend. Unajua pia sio kwamba kila rafiki utamkuta yupo hivyo. So jinsi mnavyoishi ndo unavyo jinsi labda mtu anaweza akaadapt hiyo tabia kutoka kwako au hata asiipate kabisa. Kwa hiyo ndo utaamua unaangalia categories nyingine, huyu mtu anaweza akastick hivyo hivyo. Unajua sio kila mtu kajaliwa uvumilivu, sio kila mtu kajaliwa uaminifu. Kuna wale watu tu yani sijui ni automatically kuna sehemu wanakuwa wamejifunza, unakuta tu mtu labda ana tabia za uchawa uchawa au wizi wizi au nini, udokozi. You know, having a friend ambaye ni mdokozi alafu unaishi naye, unajua that is a tano. Haya, huo una rafiki ambaye labda ni mnoko mnoko, una issue yako umemshirikisha yeye wa kwanza, ashalipeleka kwa mtu. Kwa hiyo having that friend ambaye kumbe kila mtu anao tena, sio
Umbea. Na mi nahisi labda ndo chanzo cha nyie wadada wengi kutokuwa marafiki.
ndio maana siku hizi unakuta ile I can't have nini, ngumu sana kupata best friend wa kike sasa hivi, oh best friend boy wa kiume, lakini at the same time utasikia hamna urafiki kati ya msichana na mvulana.
Of course.
Yes, lakini wapo, they still exist. Lakini at the same time bado marafiki wa kweli wapo, marafiki ambao ni wa kike kwa wa kike ambao wanaweza wakapatana mpaka dakika za jioni, wapo, they exist.
Wewe una rafiki ambaye you've been friends for almost, let's say, 5 years, more than 5 years.
5 years. Anyone? Yes, I have.
A close one.
Close, yes. 5 years? Yes.
More than 5 years.
Right? Yeah, more than 5 years. I have a friend. We fight, we fix, we fight, we fix, and life goes on.
Wow.
We still have the trust, the faith. Yani, na ameshakuwa yule rafiki ambaye siwezi kumtoa kwenye maombi yangu. Probably I'm sure na yeye hanitoi kwenye maombi yake. So probably we connect that way better and better. Lakini mkishakuwa wale watu wa ku end up things every time, every time, ndo pale ambapo mnakuja mnachokana. Sisi haijalishi ni distance, tupo pamoja, yuko mbali, niko karibu, sijui nini. Tunajiwekea kwamba sisi tutabaki pamoja.
Kuna some friends they are in family level.
Yani wametoka kuwa friends, wameingia kwenye family level.
Friends mpaka wanarudi family level.
Yes.
Yes. Do you have
I like it. Yes, I have.
a friend who is a family?
Yes.
Yeah, those we every I think it's a nice thing, and I think everyone deserves that type of friendship.
It's a nice thing.
A friend who is family. Yani yule rafiki ambaye anaweza kushuhudia matukio yako yote. Yani hata likitokea la kutokea, kuna mtu ambaye anaweza kukuelezea vizuri.
Do you know Jay Shetty?
Yeah?
Jay Shetty.
No. Is that? Okay, what is that?
Okay. He's just a guy and a podcast.
Mm-hmm.
It's called On Purpose.
Okay.
Yeah, yani unabidi uiangalie ukipata time.
I will make time for that.
Yeah, wakati naanza hapa nilisema kwamba kuna this episode nilikuwa naangalia, it was about friendships.
Mm-hmm. Okay.
Akasema kwamba true friends honor your boundaries and respect and celebrate your authenticity.
Mm. Mm. Yes.
Sasa kwenye hiyo quotation nikapata I got a question ambayo inasema kwamba do you think there's unspoken boundaries we need to do you think there is unspoken boundaries we need to know in today's friendship about time, support and expectation to preserve mutual respect and self-care?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, there are.
Kabisa.
Yes. Ziko boundaries nyingi.
Unspoken boundaries.
Unspoken boundaries.
What do you think are unspoken boundaries?
Okay.
Kuna friends, kuna yani mkishakuwa marafiki, kuna wale marafiki mnazoeana, lakini there is boundaries, like let's say kuna ule rafiki ambaye akikupigia usipopokea ana mind.
Mm-hmm. Mm. Ndio. Ni kweli.
Ukimtumia text ana mind.
Mm. Ana mind.
Kuna wengine mpaka usipomposti birthday.
Usipompost birthday, that's a big deal. A very big deal.
That's a very big deal.
Yeah, unspoken boundaries.
I think those are unspoken boundaries. Yeah.
Na pia mimi sijui unspoken boundaries nyingine ni kama sio I don't know if this is a positive one or a negative one. Ila ni kitu ambacho mimi I always use it. Like how we spend our money as you're my friend or I'm a friend.
Kwa hiyo you're telling me kwamba friends need to understand the unspoken boundaries.
Yeah, and especially kuna a lot of us, yani kuna a lot of unspeakable boundaries. Ziko za design nyingi.
Me, I think hii ya kupost ndio yani people, yani sasa hivi watu usipomposti mtu kwenye birthday yake anakumind serious kabisa.
Boundaries zipo kuna anakumind because yani birthday ni kitu, sio kwamba kila mtu anapenda birthday, lakini yani kuna wala, yani birthday ni kitu muhimu. Unajua mtu mwingine kwenye maisha yake the only thing they celebrate is birthday. Hata kama ziko nyingi. Okay, haya tunakuja kwenye swala zima la siri. Wewe ni rafiki yangu, unspeakable boundaries. Siri nilokupa wewe, basi sawa, kuna ile utamwambia mtu lakini unamwambia Unajua siku hizi kumekuwa kuna very people are so comfortable with everything. People are just building trust with anyone, wanakaa chini wanakuongelea wewe.
Eh, a lot.
So ndo maana siku hizi watu wengi wamekuwa so stingy na siri zao, hata kama unajua siku hizi siri sio kwamba ndo maana inaitwa siri, lakini at the same time kuna that feeling of sharing it with somebody, maybe you need to them to understand you, unataka kucommunicate na mtu, lakini siku hizi watu wamekuwa sio waaminifu kabisa, yani the people are breaking trust.
Yeah.
Alafu just because anajua wewe yule mtu fulani ni rafiki yangu, hata kama niki break trust yake atanielewa tu. Hapana, we're not going back. And I'm coming to this quotation inasema, time passing doesn't mean I can forget what. Watu wamekuwa na kile kitu kwamba mimi nina siri yako, ndio nikamwambia mtu fulani, yule mtu akaizagaza, na unajua kabisa sikuwahi kumwambia mtu mwingine zaidi ya siku utakuja utamconfront, utamwambia oya, vipi, mbona ulienda kunichoma kwa watu, ulienda kunisemea. Mtu si atasema tu oh, ilikuwa tu nimepitiwa hivyo, probably atajingatangata, atajisikia aibu kidogo, siku zitaenda, atahisi labda jambo limepita, lakini in reality muda kupita hautorekebisha kilicho, and that is how a lot of people are breaking trust.
Watu wanahisi kwamba ukisha move on, ukishakutana na watu fulani ukawaamini kidogo, unaishia. Lakini reality comes when you have problems. Shida zitakapokukuta bwana, ndio utajua marafiki zangu kina nani.
I like that. Reality comes when you have problems.
Yaani pale ndo utawajua sasa hawa niliowapata juzi juzi ambao nimevibe nao, au yule ambaye si vibe naye kila siku, lakini is that person is always available for me, ndo mtu wangu wa karibu. Ndo hiko kitu anachochanganyaga watu. Sometimes everybody is passing through a lot. Yaani hata alafu hamna kitu kibaya kama ukamwamini yule rafiki yako unayewaka naye, unaenda naye viwanja, kwamba huyu mtu mbona kila siku tunakuwepo wote, huu mwalaza hospitali, ndo utajua kama ni rafiki yako.
Everybody's passing through. Yes.
That hao watu wapo hiyo design ya marafiki.
Have you ever been there?
No, I've never been and I don't pray to be there. Maybe I've ever been, lakini sikumbuki, sina kumbukumbu.
Have you ever been in a situation ambayo you depended on someone, your friend, your very close friend, alafu akakudichi?
Ulimtegemea. Yeah, I've ever been there.
Yo.
It's just life. And sometimes kuna mawili, unachagua umwelewe au ujifanye tu.
Yani the situation was, yani uzito wa situation ilikuwa ni ilikuwa kuna uhitaji mkubwa yeye kuwepo.
Yani it's a yani hiyo situation sijui tuseme ni dependable. Kitu unachokitegemea. Unajua mimi hapa ni mvivu, lakini kwa marafiki zangu I'm so power, yani sijui nikwambieje, ni nguvu. Yani I will show up. Mimi napenda kushow up sana kwa marafiki zangu, na nikishindwa au kama ni kutuma labda ujumbe, zawadi, chochote, kama ni zawadi au kama ni tatizo lolote, kama tunatakiwa tuchange chochote, napenda sana kutoa. Ni kitu napenda. Lakini the moment mimi na show up, hata nikiwa na small resources, yani sina kitu nakuja kwa ajili yako, alafu wewe unakuja ku make an excuse with the same same thing ambacho mimi nilipambana nikaweza. Mimi ndio maana naaminigi kwamba kila kitu kinawezekana. Yaani bora hata ungeniambia before, unakuja kuniambia the day kwamba kitu fulani nilishindwa kwa sababu nilikosa kitu fulani. Ulinitafuta ukaniambia. Mimi nilitaka nikuone. Mimi sijui. Yaani mimi iko hamna kushindwa, mimi siaminiki kwenye kushindwa.
Alishindwa. Unajua we are humans.
Yeah, we are human.
Yeah, and vitu vinatokea, yani things happen. Kwa hiyo unakuta labda alikuwa na uwezo, alikuwa na nini.
Sawa. It can happen that way, lakini mimi sijui. I think pia kujua watu sana napo ni mimi nina tabia siwafuatilii, lakini namjua huyu rafiki yangu, najua schedule yake, najua yani unakuta kwenye 100% hata 70% ya jinsi maisha yake yanavyo flow, because we are friends, we always share the conversations, anything that is going on. Unakuta najua kabisa wewe ratiba zako, pesa zako unatumiaga, unafanyia nini, unafanya nini. Yaani unajua kuna vile vitu unajua kabisa huyu mwanangu huyu hawezi kufeli kitu fulani, na kama anaenda kufeli lazima angeniambia.
Alizingua vile. Niambia.
Lakini mpaka mtu yani shaa kimya. Mimi mbona nimeattend sehemu ambazo nilikuwa sina chochote, lakini kuna rafiki yangu nilimuelezea akanielewa, akaniambia wewe njoo, mimi mambo mengine nitamalizia. Kwa nini ushinde? Yaani mimi ndo maana sinaga, yani sionagi kama kuna excuse ya rafiki kuto kushow up kwenye jambo langu.
Lakini akikwambia mapema it's okay.
Angeniambia mapema it's okay, lakini you're asking me about the experience. I experienced it very directly that that person hakuniambia, hakuconfirm. So it hurt so much, but life has to go on. We can't stick pale pale eti mtu aliniumiza. Maisha lazima yaendelee. Lakini ndio hivyo, watu wanakwaza sana marafiki. Kuna namna tu.
Umesema kwamba watu wana ushai kumfanyia mtu kitu alafu ya kwa ku return back, ndio?
Yeah.
Ushai kuwa kwenye group la kundi ambalo, yani kundi la watu ambao wamekubadilisha. Yani ulikuwa ni mtu wa aina fulani, lakini kwa sababu ni marafiki and you want to be the part of the group, you had to change yourself. Au ni mtu, kuna rafiki ambaye ashai kubadilisha jinsi ulivyo na nini ukawa kama yeye. Yani ameplay part kubwa yeye kukubadilisha yeye maisha yako.
Okay.
It can be in a positive way au in a negative way.
Oh, in a negative way.
Yeah.
No, honestly, I'm not so fond of changing. Yaani hiko kitu nimekifikiria, yaani hapo ulivyoelezea hili swali, mimi nabadilisha, yaani nina mtindo wa kubadilika, yaani jinsi ya kufanya mambo, lakini sio mimi. I'm not.
Huwezi ukabadilisha.
Si respond sana kwenye mabadiliko ya jinsi kundi la design fulani.
Kwa hiyo hujaibadilisha yani kwa sababu ya watu fulani.
Hapana, mimi nina marafiki ambao
Maybe labda we hang out now and yes, that's what I'm talking.
yes.
Labda let's say ulikuwa labda hujai kwenda club, labda let's say ukameet na watu ambao wanaenda club and they changed you, ukaa na hii club addict, yani you like the vibe and hivyo.
Nimekuelewa. Upendelee kitu fulani. Wanaenda club. Yeah, I've never been there.
Yo.
Honestly, I'm speaking. Marafiki zangu watasikia, wananiona, wananijua.
Mnaomjua. Mnamjua jamani. Naomba mtuambie kwenye comments.
Nakaa na watu ambao nina marafiki, mi nakwambia.
I doubt. I personally doubt.
You doubt.
Yeah.
My friends will hear, they will say in the comments, mimi I have friends, they go to concerts za Mungu, za kidunia, za nini, but if I'm not into it, I'm not going anywhere.
Yeah.
I'll stay. Yani mimi schedule zangu ziko pale pale. Mimi napenda kwenda movies, labda napenda kwenda labda swimming, oh, I love to spend my time labda on the beach, au labda home, I'll be going home. I don't, yani I can change my schedule, lakini ku change my way of doing things, kwamba sijui kwa ajili ya watu fulani nipo nao, hapana.
Yeah.
Yani kama ni kitu changu muhimu nabaki nacho. Yani kubadilika, mi nabadilika jinsi ya kufanya kitu. Labda nilishazoea, labda kwa mfano, yani kitu cha haraka haraka ambacho nabadilishaga sana sana, labda the way, okay, itakuja kwenye swala labda kutumia hela kwa mfano, yani natumia mfano, labda nimeshazoea kutumia cash, labda na rafiki yangu napenda kutembea naye, she's always or he's always using card, au anapenda kutumia miamala ya simu, basi na mimi nakuwa na adapt vitu kama hivyo.
Yes.
Yani mimi vitu vidogo vidogo kama hivyo ndo navi adapt.
Kwa hiyo you've never changed because of friends.
Au sijui a friend ambaye labda nakaa naye au ni rafiki yangu labda nakaa naye chumba kimoja, anapenda kila siku asubuhi yeye ni mchelewaji vipindi, ata na adapt, naweza na mimi nikajikuta pale, tunachelewa wote vipindi, kwa hiyo tuta Bolt twende. Mimi nipo kwenye usafiri naweza nikabadilisha kabisa, sitapanda daladala, nitapanda Bolt. Lakini sijui kubadilika kabisa kwa ajili ya clubbing sijui nini.
Yes.
Aise, mimi kuna vitu napenda, kwa hiyo siwezi nikamfuatisha mtu.
Yes.
For real.
I don't know why, lakini I don't trust the answer.
You have to trust me because I'm here with you.
No, I don't trust the answer.
But see, there's something fishy.
There's something fishy. Yes.
The comments will talk. I don't know, lakini sio lazima. But my friends know me. I'm not that.
I don't know, lakini
Kwani wewe hapo ni mmoja wapo? Ukikaa na kundi la marafiki zako wa design fulani, influence yani. Maana sio lazima iwe pia.
I think
Sometimes it's just influence.
yeah, I have a small cycle kama ulivyosema.
Yeah.
Kwa hiyo my friends wengi wanafanya tabia na mimi. I like gaming na watapenda gaming. Anapenda kukaa ndani na wanapenda kukaa ndani. Kwa hiyo sijaya kwenye hiyo mindset ya kusema I have to change ili ni hang out na watu fulani, no.
Yeah.
I've never been there.
You. I don't trust you, but fine. Kwa sababu umesisitiza nikuelewe. It's okay. Mimi unaona kama hivyo, at least you. Sasa mfano mimi I love to swim. I have friends who love beach. Kwa hiyo itanifanya mimi nitafute mtu ambaye anapenda au mimi mwenyewe niende peke yangu. Haya. Movies. It's yani mimi my friend kuna wakati aliwahi hata nitumia mtu ili anisindikize movies, yeye aligoma. And I was even paying.
Seriously?
She rejected.
Kabisa.
She's like, mimi siwezi kwenda na wewe.
Kabisa. Yo.
Wewe, mimi usijali. She sent me a friend who is her friend, like nenda naye.
Oh, we need that kind of thing.
So that's how it goes. At least kitu ambacho nimeinfluenciana na marafiki zangu is going to the beach. We love the beach. Kwa hiyo we love to spend time in the beach. Nishakwambia sasa hivi we stay there. Imetokea kwamba wote tunapenda, so we will take as much time as we need to stay at the beach because that is the place ambao tumejikuta wote tunapenda and everything. Lakini ukija kwenye hii sekta nyingine sijui, oh, God gave me some lazy friends. So it's very hard to
Comments will say.
It's fine.
Yani lazima comments will say, guys, I need you to tell me, are you sure kwamba Nayopa anachoniambia ni cha ukweli? Mi binafsi sijui, lakini there is something to, and nahisi kama kuna kitu kiko sawa.
Usijali, marafiki zangu wananijua. Mimi sasa ni kama siwezi. Sasa okay, unanipeleka maybe labda kwa mfano tunaongelea labda okay, clubbing. Okay, clubbing is fine because mambo ya kidunia, it's very easy to cope up with the club.
Yeah. Yes. Yes.
And ikiwa kwamba wewe ni mtu wa design. Mimi I'm a very social person. Yani I'm extra, extra social and I love to do my social activities freely.
Yeah, you're very, yeah. Yeah. I like that. Yani napenda hapo.
Kwa hivyo being in the club won't hurt my emotions or anything. Haya, tunakuja tunaongelea concert kwa mfano labda hizi za gospel and all that. Sio kwamba sipendi gospel au sio mtu wa Mungu.
I'm fine with going to church and concert, but hamna kitu kinanikwaza au kinanifanyaga mimi najiona like I'm so out kama nikiwaga labda sijui kwenda na vibe ya sehemu fulani. Mimi ndo maana hata ikija kwenye sehemu makanisa au the faith that I believe, I always go to the places ambazo I know I will vibe and I will use the same energy. Mimi leo hii nitoe labda kanisa langu la Kiluteri, niingie kanisa la Kilokole alafu nisikute nyimbo nilizozizoea au sala fulani. Wanasema kanisani kokote, lakini hamna kitu kizuri kama kuwa kwenye sehemu ambayo umeizoea.
Kanisani kanisani.
That space is always safe and very loud for you. Unajua kila mtu na manjonjo yake. Ndio maana ukienda kwenye kanisa la Mlokole unakuta vibe lake so poa. Unaingia sijui kanisa la nani, unakuta vibe lake sio. Yaani mpaka waseme sawa sawa na Muislamu. Muislamu mwenyewe akiingia msikitini japo atakuwa ameswali amemaliza, lakini there's a feeling mtu unaipata kwa sababu ni sehemu ulioizoea.
Yeah.
Yaani hata siku moja we can't just change.
Yeah, you just become comfortable.
Yeah, everybody has a comfort zone. Kwa hiyo tukija kwenye comfort zone, kila mtu iko ni kitu muhimu sana.
Kuna kitu nimekifikiria hapa. Ego.
Ego.
Yeah. People have ego.
Very much. And that thing,
Unaweza kuta you are among them.
my mind on ego.
Yes.
I don't know if I have ego, but I hate egoistic people.
You have ego. You have.
Everybody has ego. But how yani ego yako imekaa kwenye level gani? Unajua kuna watu wana ego mpaka unasema yeye Mungu. Yaani unajua kabisa hiki kitu huwezi bila msaada wa mtu fulani. Huyu mtu unatakiwa ukae chini umsikilize ili akusaidie.
Afuta.
But unachagua ego over help. A lot of people are failing because of ego. Mimi hapa it's okay. Lakini wanasema family is a very bright place ambayo inaweza ikakufundisha kitu au ikakuvunja kabisa. Mimi sijui, mimi sometimes napendaga kuwalaumu wazazi.
Kwa wazazi wanaingiaje sasa?
Kwa sababu kuna wazazi ambao they have raised kids ambao they are so egoistic mpaka unajiuliza
Wazazi wanaweza ku contribute kwenye ego.
hapa yani wana contribute wapi kama hawakukataza kitu fulani. Unajua mimi naamini tabia, unakuta tabia mtu hajaitoa nyumbani, labda kaikuta shule, anarudi nayo nyumbani hakanywi au sijui.
Kabisa.
Mimi ego, mimi naaminigi tu kwamba
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ego inaweza ikaanzia kwenye family level.
yes it can.
Kabisa.
Hey, kuna watu wana okay, I've ever seen people ambao wanagombana na wazazi wao very directly. Yaani ego kabisa ya kugombana na mtu anayekulipia ada, mimi sina. Siwezi. Unajua kuna ile mzazi kakukwaza, utamwambia tu hivyo, mtabishana mtabishana, it will pass. Lakini kuna wale watu they have terrible the audacity, like yani mimi hawezi akanifanyia vile na hela mimi tu atanitumia, and still that person atakaa chini anajua ana uhakika atatumia kwa sababu you know.
The audacity.
But not only parents, even the people unaoishi nao. Yani sijui ego mimi naionaga tu kama
Kuna yani, unajua kwa nini nimesema ego? Kwa sababu baadhi ya posts ambazo nimeziona wanasema kwamba mtu yani kuna mtu unaona unamuhitaji, unaona kabisa I need that person, lakini kwa mfano let's say, mfano mimi hapa naweza nikasema Nayopa najua kabisa ana connection na mtu fulani, lakini kuna ile kama shobo, si nitakuwa najishobokeza and stuff, yeah, yani yeah, such kind of thing.
Nitaonekana kama namtegemea. Yani huo ndo, hayo ndo matatizo. I've seen a friend wamegombana. Okay, mimi na yeye tumegombana. Nimekuta najua mwanangu Colin ana michongo fulani vya biashara, ana biashara yake ya viatu. Najua kabisa nataka kwako. Nakuja kwako. Wewe na mimi tulikuwa tuna ugomvi wa kudumu. Na kuomba tu, oya, kiatu iko bei gani nataka nichukue. Yaani ego yako ni kubwa kuliko hata hiyo hela utakayoipokea kutoka kwa mtu.
No.
I've seen that person.
Ah, basi.
Ndo maana mimi hapa nikasema ego naichukulia at some point ego ni upumbavu.
Yani ni biashara yako mwenyewe unashindwa kwa sababu tu kiburi.
Ila biashara mtu alikataa, anakataa. Kiburi, yani kwamba mtu fulani we crossed paths. Kwa mimi siwezi kabisa yani hela yake bora iende kwa mtu mwingine.
Tumefikia kubaya.
Kwa hiyo ego ni kitu, at some point ego is not okay. It's not good at all. Lakini if you're being egoistic and you have everything and you think it will make you win, go on.
No. No.
Ila kama unahisi hiyo ego yako Mimi sijui, lakini ego is so bad.
No. No. I believe in humbleness.
Humble and discipline. You know, discipline can take you to places ambazo mtu ambaye ana ego hawezi fika. Wewe huwezi ukawa na kiburi ukategemea kumpita mtu ambaye anaweza kusalimia, anaweza kuongea na watu vizuri.
Yeah.
If you're not a good communicator, you don't have discipline, you expect your ego to take it places.
Yeah, ni uongo.
Uongo.
Speaking of ego, I wanted to ask you this question. How often do we check in each other's mental and emotional state beyond memes and stories?
Oh my God.
Is it enough? And do you think most of us do that?
It's crooked, but we do it, but it's not, we don't do that mostly these days.
You know, these days, people are going through a lot and they just
Yeah, I mean, people are going through a lot, but they don't have the right people.
don't have the right person to talk to.
Au unakuta hata watu wao waliokuwa wanawaamini, they've already hivyo. Unajua kuna, yani sijui nikwambieje. Checking on each other is very important. Na mimi naaminigi kwamba sio kwamba lazima, unajua kila mtu anapitia mengi, lakini sometimes sio wewe unayepitia mengi lazima wewe ndo akutafute watu. Sometimes you have to check on people to make yourself feel. The moment you just throw yourself kwamba I'm alone, nobody's going to check on me, hamna mtu atanijali, hamna mtu atanisikiliza, hamna mtu atanifikiria, hapo ndo unapokuwa unajiharibia mwenyewe kwamba hapo wewe mwenyewe umeshajiwekea kwamba hamna mtu kwa ajili yangu. Umemtafuta mtu kaongea naye. Unajua kuna wale watu ambao they are always ready to listen to us, lakini sisi tu hatuja invest ile yani ule muda.
Yes. Yes.
Yani mimi naamini kwamba
Hey, ukiachana memes and stories,
for reals and
I don't think people talk about mental issues.
mental issues are so, yani they are so, yani watu wamefanya kama ni kitu ambacho tu watu wana panic. Unajua mtu anakuja anapost anasema mimi siko vizuri, siko sawa. Ah, yule naye mwigizaji tangu shule alikuwa vile, lakini tupo kwenye miaka mingine ya tofauti, hatukai bweni moja, hatukai darasa moja.
Yeah.
Kila mtu yupo majumbani kwao, wengine wako kwenye maeneo yao ya kazi. People are passing through a lot. Mtu yuko chuo, labda ni msichana anapitia changamoto fulani, sijui mvulana anapitia kitu fulani na anajaribu ndio maana wanasema sometimes you have to pay attention to everything.
Yeah.
Pay attention to what a person posts, jinsi anavyoishi,
Sasa kuna watu mwingine unajua mwingine wanapenda kupost zile quotation fulani za nini, mtu anasema ah, unaye bwana kila siku anapost quotation ndo nini sasa hichi?
rotation ndo nini, lakini ukija ukifocus unakuta yule mtu anapitia mengi.
Yeah, mental issues are real. Recent post do you know Kai Cenat?
Okay?
Kai Cenat. Yo, you trip.
Yes. It's okay, we just differ in
Okay, yeah, Kai Cenat, he's a live streamer.
Okay.
Yeah, okay, yeah, you don't ufuatilii hivyo.
I'm not a fan of live and all that.
Okay. IShowSpeed unamjua lakini it's just the same as IShowSpeed.
Yeah, just be that. Oh, okay.
Sasa Kai Cenat alisema kwamba we should take care of our mental issues, and it's very real, and I've been talking this even in my past episodes. Nishai kuuliza maswali hapa hata watu waliopita nikauliza maswali ya mental issues. Guys, it's very real. Take care of your mental issues, especially sisi vijana ambao tuko between hapo 20 25.
It's mental issues.
Yo, yani mtu unaweza, watu unaweza kukuta mtu anatembea au unaweza kukutana na mtu anakaa mwenyewe, anapenda tu kukaa mwenyewe na nini, nyinyi mnamuona mchizi na nini, lakini it's very real.
Mnahisi labda anapenda kukaa mwenyewe.
People are going through a lot. Yeah, we should check in this.
Yaani unakaa na mtu kumbe the lifespan is dying.
Tusitumiane memes tu jamani, watu wanatumiana ma reels tu kila siku.
Reels, reels, reels.
Ila you don't, hujui kitu kinachoendelea kwa huyo mtu.
Yaani sometimes tunatakiwa tuwe, yaani ukiachana na kwamba it's very hard to understand people, tuende kwenye conversations.
Yes.
Unajua sisi ni marafiki, tupo kwenye zile enzi kwamba kila mtu ni yuko sawa nini, lakini kwenye conversation tujifunze kile kitu cha real talk. Sometimes you have to dive deep, like, oh, Collie, are you okay?
Sio jokes muda wote.
Ah, mimi mbona niko sawa. Yani kabisa, yani you're not passing anything. Relationship, usumbuki, masomo, nyumbani. Unajua through that, tukiwa tunaongelea real talks, ni rahisi sana kujua mtu anapitia nini. Yaani pale unaweza ukamfungua mtu. Unajua kuna watu wengine hawajui hata kuongea nao. Unakuta maybe the family itself is not okay, friends are betraying, and it's okay to talk to a stranger.
Yeah. It's real.
People take strangers as,
Stranger. Stranger this.
let me tell you, And sio kwamba stranger unaongea naye vitu deep, no. You have to trust somebody if you want to talk to them and ease yourself. Sio kwamba yani unaongea na stranger kwamba vitu vya oh mimi sijui nini, no. Unamuuliza tu chochote. Somebody can give you a very simple piece of advice which can keep you going for the whole year, for the whole damn year.
Kwa mfano, yeah.
Yani unakaa unasema hivi, yule asingeniambia vile, mimi leo ingekuwaje? Unajua kuna wale watu washazoea kutoa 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 kutoa, hawa receive. Okay? Kuna wale watu we are always entangled in giving. Mimi I always give, give.
Among them. Are you among them?
I'm among them. I love to talk to people. I love to advise my friends. Ila it takes very few people to tell me about me.
Yes.
Ambayo mtu akiniambiaga, ehe, atakuja atakushauri wewe.
Yeah. Mtu ambaye unashauri sana watu, ni ngumu sana kupata mtu ambaye anaweza akakushauri wewe. Yes.
Na ndio maana mtu akijaga akiniambia kitu chochote, it stays. Yani itabaki cause that was meaningful and very meaningful. Yani mtu paka kakaa chini kani ameona, amewaza, amejua kabisa huyu namjua, hiki sio kawaida yake, acha nimshauri kitamsaidia.
Kuna wengine anakwambia bana, mimi ChatGPT ananitosha.
ChatGPT is so lame.
ChatGPT anatosha jamani, wanaotumia ChatGPT tupo.
Mtuambie jamani, kuna nini huko?
Tupo. Mi binafsi,
Wewe ni mtumiaji wa ChatGPT?
yeah, I do talk to ChatGPT. By the way, juzi nimeona kuna mdada ameoana na ChatGPT.
Ameona na ChatGPT AI. Like that's okay, fine. Lakini that's so weird.
Yo, that's weird bana. Hata kama ndo ChatGPT.
Hata kama ndo ChatGPT, kuna wengine wanajioa wenyewe.
Na kuna mwingine ashai kujiua.
Okay, fine. Kuna mwingine alijiua kwa ajili the AI boyfriend, I don't know alifanyeje.
Alijua kusema.
And that's okay. That's bullshit. Technology is just taking over our brains.
Yeah, lakini tusisahau real talk ukiongea na mtu ni tofauti na mashine. Mtu atakwambia, yani mtu kuna connection fulani ukiongea na mtu utaipata.
Utaipata.
Tofauti tu na ukiingia kwenye simu ukaanza kutype matatizo yako sijui nini, na ndio watu wengi wanaamini hivyo. Most of us.
Ni kweli. Yaani watu tu wameshazoea kwamba wanahisigi kwamba mtu fulani yule mjinga mjinga hizi akanielewa. Yule mtu fulani yule ni ana matani sana. Ila hamna mtu ana ushauri mzuri kama rafiki yako mwenye matani. Huyo siku mkamate ongea naye. Anaweza akakupa madini ukashangaa ukasema huyu akili katoa wapi? I have those friends. Hey, hey.
Ulisema kwamba umekuwa kwenye long friendship more than 5 years.
Yes.
Unadhani unasema how can we maintain a long-term friendship in a fast-moving digital world?
Oh, I think trust. Any trust is key.
Trust is not.
Communication. Trust is inavunjika, okay, fine. Communicate. We communicate a lot and we show up for each other. Yani sio tu online, physically too, showing up.
Yeah.
Pia faith, we are people ambao we are, yani ukishakuwa na Mungu bwana, everything is going to work. Kwa hiyo pia having faith in each others kwamba wewe haijalishi unapitia nini, uko wapi, we are going to always be there. Yes. And also
I think that's enough.
that's enough. That's more than enough.
As for me, a long-term friendship, kwanza ni kusameheana.
Yeah. Hey, for real.
Yani tusameheane jamani. Watu yeah, na sisi ndio tunaingia kwenye egos.
Misamaha ina fix, inafanya vitu viishi. Hey, for real.
Yeah, tusameheane. I think kusameheana, kingine kushow up as you said,
Kushow up.
kuelewa matatizo ya mtu, kuchukua kama ya kwako.
Ya Mungu. Kama ya kwako. For real.
Yeah.
Yaani ukishajifunza kuto kumisunderstand situations na kukubali tatizo la mwenzako kama la kwako, you will always find it easy to, in your heart, to help, forgive and move on in life.
Yes. Yes. Kuna friendship yote ambayo una regret?
Mimi.
That's so personal.
No, it's not personal, but so far I don't think I remember.
It's not personal.
I'm so forgetful when it comes to people who didn't work out in my life.
Yo, no, no, no.
Wait, I'm trying to remember. Usinichanganye friendship.
Yes. Kuna friendship ambazo una regret, unasema nimekoma kujuana na yule mtu. Nimekoma.
Hebu nani wewe alinikomesha jamani? I'm so blank, lakini to be honest, honestly speaking, I have to remember that person, but I don't.
Yes. Yo, kabisa.
Kabisa. Yani mimi if you don't work out, yani nikishaonaga sielewi, I forget.
You just forget.
Yani mimi ni mtu I don't hold things in my heart, nahisi ndio maana nasahau.
Forgive and forget.
Ila to be honest, hapa ninavyokuambia, sikumbuki mtu ambaye I regretted that person being my friend, because my friends, I attract friends a lot, and I am attracted to friends who I need to have. So the moment that person doesn't work out for me, simjui, simwelewi, au yani huyo mtu analeta leta red flags fulani, I just napotea. So I don't have, yeah, I just cut off.
Cut off, just cut.
So I don't have regrets in friends. Waliopita wamepita, waliotupa lessons wametupa, but I've never had that regretting friend type of a friend.
But you're grateful for some friends. Yani kama you don't regret, you are grateful. Kuna marafiki ambao you're just very grateful kwa nao.
Yes. I'm grateful I had them na wakaondokaga. I don't, so, wapo ambao wameondoka.
Yeah. Naondoka
I'm for real, yeah. Mimi, I'm grateful for everybody who was in my life. Friends.
Yeah.
Yes, I'm grateful. Yeah, kuna wale ambao we are here together, we've stick. Wengine hatujaongea for years, but they're still my friends. And yani siku akinicheck au mimi nikimcheck, any that bright side of me comes because the memories ni kama zina refresh.
Yeah.
Hey, jamani, it's been years. How have you been? Yani bado kuna ule ahueni ipo kwamba huyu bado alikuwa ni rafiki yangu. Lakini pia kuna wale ambao I'm grateful for everything we had, but they are no longer my friends. And I mean it, no longer. Yani there's no way they can be my friends because siwezi kuwarudisha.
Huwezi kurudisha tena.
Yani wao wameshatoka kwenye engo. Unakuta mtu mmekuwa wote, mmeteseka wote, mmepata everything good, lakini sasa hivi we can't talk, we can't reach each other. Nimeelewa because I can see how they live their life, and maybe I'm sure they don't see me, or even if they see, ni wale watu ambao wameshajiwekea kwamba mtu fulani over, like I can never get attached to them again.
Yeah.
But I'm grateful because I learned things and I'm fine.
She's fine.
Yeah.
I hope it says, have you ever unfollowed a friend to put? Okay, the question continues.
That's the question.
Yeah, have you ever unfollowed a friend to protect your mental health, even though it hurt your friendship?
Yes, unfortunately, yes.
Umeunfollow watu wangapi? Your friends.
Nimeunfollow kama yani marafiki, walikuwa marafiki kabisa. Sio hata wengi, watatu tu. Ila niliunfollow kwa moyo mmoja.
Na namba unafuta.
Yani kuku-unfollow means I don't have your contacts, nimefuta namba.
Ah.
Yani sio kuzifuta, nimeziblock kwanza zote. Nimefuta, nimeunfollow, nime cut off.
Yo, yo.
In short, everything. Yani ikitokea tumekutana, maybe tumekutana kwenye occasion, event, or anywhere, any other place, and if you choose to talk to me, I'll talk to you back. I won't reject somebody who talks to me. Huwezi jua mtu anapitia nini. Yani si umeshasema ni for mental health. Yes. Some people are just not, they're just not real. Some people are just so draining. Kwa hiyo ni bora uepuke kote.
So mi, I say, yani unfollow, unajua mi nagombanaga na watu, lakini I've never unfollowed someone.
Thank God for that. That's a very big flex for you, okay? Mi mwenyewe sikuwahi kufikiria kama naweza nikafika kwenye hiyo situation in my life. Lakini unajua kuna wakati tunawapa watu fulani umuhimu, but huyo mtu anachukulia ule umuhimu unaompa kama vile yani unamkubali sana, unampenda sana, au kama unamheshimu sana, lakini it turns out kwamba wewe ulimpa tu umuhimu kwa sababu alikuwa ni rafiki yako wa karibu, lakini yeye anauchukulia kama vile an excuse to always hurt your feelings, an excuse to always play with your heart, your ways of believing.
Okay.
Kwa hiyo what is that for? Unaachana nao. Mimi mwenyewe sikutegemea the day I did that, nikasema, is this me?
Oh.
I'm so kind to do this, but this time around I have to do it.
Yo, yani yani ni ukifika huko ni parefu.
Na mtu mwingine anakuja anakuambia like, that's a weakness. Huwezi, yani unaonyesha mtu your weakness, kwa nini umkate kwenye maisha yako? My friend, it's not a weakness. That's sijui nisemeje. Huo ni ushupavu, to be honest. Yani sometimes tunasema sisi wenyewe tunafeli kimaisha, lakini you don't even know what makes you fail. Some people just don't deserve anything.
We ni wale watu ambao ukiingia mwaka mwingine kuna namba mnazipunguza.
Simu yangu tu kufuta picha ni kazi, ndio kupunguza namba.
Kuna watu wanasemaga, mimi nikiingia 2026, let's say kama hivi, nafuta namba. Kuna namba ambazo nitazifuta. Kuna namba ambazo hazina umuhimu kwenye simu yangu.
Yaani hizo mbwembwe zipo, watu wanasemaga tafuta tafuta, wewe, so kila mtu ana uongo. I think that is mostly it's possible kwa wale watu ambao kweli yani wana, unajua kuna watu wameumbiwa, sio kwa ubaya au sisemei mtu vibaya, lakini kuna wale watu tu wameumbwa fulani hivi, yani wao kuchukia watu dakika moja, and yeye capability ya kukaa chini kupunguza watu kabisa, eti anafuta namba anaiweza, na sio kipaji cha kila mtu. Kazi hiyo sifanyi.
Yeah. Mimi mwenyewe sifanyi.
Notes tu tunaishi nazo mpaka zinachakaa, mpaka siku unastuka mbona hiki, yaani mimi siku nitakayopunguza vitu kwenye simu ni mpaka nigundue simu haina storage.
Storage, yes.
Yaani mimi niache kustruggle na storage ndio nipunguze vitu, eti wewe unanisumbua my friend. Yani ukinisumbua yani kuna namna tu nitakuweka sehemu na wewe mwenyewe utatulia, utajua kabisa sihusiki hapa.
Hutaamini.
Hautaamini, like hata wewe you have people ambao yani there's always ways you can take people out of your life. Sio lazima hata uwakate.
Yeah. Yeah.
Mi naamua tu kukaushia, sikupi ile attention niliyokuwa nakupa. Kuna vitu nilikuwa nakufanyia sikufanyii tena, ni sikupi umuhimu wa namna yoyote kwenye maisha yangu. Yaani wewe utaishia kusikia habari zangu kwa watu, sio kama zamani ulikuwa unazipata kutoka kwangu.
Yes.
From there pale unagundua tu kabisa huu sio wangu.
Yeah.
Simple like that. Unahitaji hata sijui kwenda na kufuta namba.
Mambo ya kufuta namba si kuna watu wako busy, mtu anakaa kabisa anasema anaanza kufuta namba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Yeah. Yaani unafuta namba ambayo haitumi hata muamala ya nini?
So
Acha ikae, itadeteriorate, ukibadilisha simu itahama.
wewe iache. Itaama. Ukibadilisha simu ndo zinapotea huko huko juu kwa juu.
Mnakosa hata kumbukumbu jamani, mtu hata akipata shida unasema oh, alikuwa jamaa yangu huyu.
Sasa hapo hivi we have questions as usual.
Okay.
It's ni utamaduni wa Certified Talk Podcast kwa kuna game ya maswali hapo. Kwa maswali utaratibu ni ule ule. You pick one, I pick one. Random.
So I have to pick one, you have to pick one.
Yeah.
Who begins? Anyone?
Yes.
Okay, ladies first. Labda nijitetee. Oh, what is the weirdest thing you've ever done in public?
Yo.
Naomba utujibu. What is the weirdest thing you've ever done in public?
Ha. Okay, weirdest thing I've ever done in public.
There must be one.
There must be. Sasa kama hamna, kama nimesahau.
Yaani sijui nikwambieje, unajua mtu mwingine akishasikia weird anahisi kama ni kitu fulani very bad.
Yeah, very bad, yeah. Ndo weird.
But it's, yes, it's weird and bad, but not everything that is bad is cannot be explained. Lazima iwe na maelezo. Tuambie.
Weirdest thing I've ever done in public. Ngoja nijaribu kukumbuka.
Hata kama ulimpiga kwenzi mtu.
Ngoja nikumbuke, ngoja nikumbuke, ngoja nikumbuke.
Hata kama ulimtukana kimoyomoyo, tuambie.
Labda kumtukana.
No, that was an example from me. Naomba tuambie cha kwako.
Ngoja nishikie. Okay. Weirdest thing I've ever done in public. Weirdest. Labda, yani I'm trying kwenda kukumbuka labda kama kuna place nilikuwa nishaenda alafu nilikuwa sijui utaratibu wa pale, labda ni kama ushamba fulani hivi.
Alafu ukafanya kitu weird. Ka ushamba fulani ukafanya.
Ndo I'm trying to recall lakini si no, sijui.
Ukumbuki. Hujui kabisa.
Yo, sijui.
That's fine. It's okay.
Yani haiji.
Haiji kabisa. Oh, you're treating your weird stuff as a secret.
Ngoja, ngoja. It can be a secret too.
Tumekustukia, yeah, it's okay. Unajua vitu vingine ukisema una relate na watu utachekwa sana.
Yeah,
Hata kama ni utotoni you did it. Unajua utotoni we did a lot of weird things without knowing.
unajua mtoto, in case of mtoto, it can be, inaweza ikawa weird lakini inaweza ikawa so weird kwa sababu si mtoto.
Because ni mtoto.
Yeah. Lakini sasa hivi ukifanya kitu public inajulikana kwa sababu unazingua.
Because you're grown up.
Yeah, unajua unachokifanya.
Na unajua unachofanya.
Sijui. I guess labda kwa sababu nikiendaga sehemu ambayo labda nimeenda labda kwenye mall au labda nimeenda, let's say labda nimeenda ku, yani kitu ambacho naweza nikafanya weird, huwa najaribu kuto kuact kama vile, yani naangalia watu wanachokifanya kabla mimi sijakifanya.
Okay.
Ndo na observe kwanza hicho, ndo maana labda Huwa sinaga hivyo scenarios za kwamba labda nimeenda sehemu nifanye ushamba fulani hivi.
Umefanya kitu weird, ushamba fulani.
Ehe. Labda naweza nikasema hivyo. Labda I'm trying kukumbuka hivyo. Ah, no.
It's okay.
Sina. Sina.
Oh, unatukwepa wewe. Sawa, lakini No, it's okay.
Na call you out.
I can't doubt. Myself, I don't even remember.
Ile inawezekana ikawepo ila labda sinisahau.
Inawezekana ikawepo lakini wewe umesahau, ambayo it's okay. Ni mambo ya kawaida, maisha.
Aya. Pick one. Being left undelivered or being left undelivered or blue tick.
Being left. Just blue tick it so that I can know that you read it. That it will make me mad.
Ha? Hata kama nisipojibu.
Hata usipojibu, nitaona.
You okay with blue ticks?
I know I can just find you. I can find my way back. I hate blue ticks, but there's gray ticks.
Blue tick. Unajua
Gray ticks is worse for me.
that's the
For me.
you're not serious. Kwa hiyo it's yani I rather blue tick you kuliko ku grey tick. Kwa hivyo unajua uchungu wa mtu kusoma kitu alafu una expect ya kujibu alafu asikujibu.
Hapa sikujibu.
Au uje experience.
Okay, one thing about me. Sijui, ila ndio blue ticks zina kwaza kidogo.
Yeah.
Ila most of the time when I'm in need of my thing, something I need. Yaani sawa sawa na nimeingia Instagram kutafuta huduma fulani au delivery ya kitu fulani, afu ni wa text WhatsApp, najua kabisa I can just make a call, one call and I get it delivered on time. Ni sawa sawa na nikiwa na shida na mtu, labda namba yake isipatikane, ndo ni text ani blue tick ndo niumie. That's why blue ticks, sijui, I don't experience so much blue ticks.
Wow.
That's why yani naonaga tu blue tick, and the person who blue ticks me currently is a friend ambaye akishasoma she'll work on it, but she just blue ticks.
Mimi ni bora uni grey tick. Habari za blue ticks. Labda kama convo zimeisha.
Kongo zimeisha, ndo ile sasa blue tick ya mwisho.
Yeah.
Yeah, ila there.
Yani blue tick. Mnaweza kama mmetumia tu labda okay au labda stickers hivyo. Lakini nakuelezea kitu na ni no. Grey tick?
Ugomvi, ugomvi.
Just grey tick me.
Ah, great.
Nitasema simu labda una bando, simu imezima.
Yani
Nitakuwa tu na assumptions kibao, lakini blue tick bro, no.
mi grey tick sasa ndo sizipendi. I say we tunatofautiana, ila mi grey tick zinanikwaza sana, like what makes you make it grey? Okay fine, lakini ndo kila mtu na simu yake, simu yake mamlaka yake, lakini kwa nini?
What makes it grey?
Ah, yani vyote sawa tu.
What makes it grey?
Yani why should it be grey? Simu tumepewa, yani okay, the phone that you purchased had a blue tick. Why did you have to change the settings? Okay, fine.
Kuna wale ambao
Because gray tick, that is a setting.
wana yeah, it's the settings, yeah.
Yaani huyo mtu gray tick ni mtu ana set kwamba mtu ambaye atasoma message yake yoyote.
Yes.
Haijulikani tu kwamba yuko online, lakini yani either akasoma hajasoma yeye hatojua. Ataona, ataenda kuangalia pale red. But yani it just doesn't sit. Hamna kitu kinakwaza kama kusubiri. Unajua gray tick, mtu ambaye ana gray tick afu ni mtu umeshazoea, yani unatakiwa uwe unaongea naye mara kwa mara. It will challenge you those moments ambazo unahitaji nini, huduma ya haraka haraka au unahitaji info za haraka. Unajua bora blue tick, hata kama mtu asipokurudia kuna mawili utasema labda utaassume sasa mwenyewe. Either kaku blue tick kweli au kaku blue tick kwa sababu bando limemwishia hapo hapo au
Mi hata usitaki kunishauri.
okay, mimi sikushauri.
No, yani unaitetea sasa hiyo point. Guys, you have to tell me kwenye comments between being left delivered, grey tick au mtu kusoma text yako alafu akakukaushia.
Please. Kuna delivered afu hata kuja kuifungua kabisa hiyo message. Anyways,
Na hapo unakuta umebebanisha message kama tatu.
ubebalisha itoshe kusema
It's your time.
people are getting so dangerous these days. Oh my God. Okay. If you could know what other people really thought of you, would you want to know?
If
You would know what other things people think really thought of you.
yes,
Would you want to know?
no, straight.
Why no?
Kwa sababu sitaki ujue unanifikiriaje. Itanifanya niwaze vitu vingi sana.
Yeah.
It's the same as kungekuwa kuna uwezo wa ku read minds, mimi hiyo na I wish ningekuwaga na hiyo powers, lakini siwezi tamani mtu asome akili yangu, kwa sababu watu watajua mi nawafikiria nini, watajua kama mi nawasema vibaya, watajua kama mi labda nawamock hivyo and stuff, lakini no,
Yeah, to be honest, personally, where your opinions don't matter.
it's safe.
As long as I've made up my mind and I know what I'm doing is right, we go on.
You're okay with it.
Yani ukianza kusema, yani unajua hapo hapo ndo tunakuja tuna cling. Jamani, yani people's ideas sometimes they don't matter. Hey, my friend, kama unataka kwenda kuogelea kwenye kisima sio swimming pool ni wewe.
Sucks. Sawa. Have you experienced a friendship breakup, and what did you teach? What did it teach you?
Yes, I experienced.
I think you should just say, what did it teach you?
What did that friendship teach me?
That friendship teach you? In simple, like three.
In simple, people change. That's what it taught me. Because we had a good type of friendship. It was productive. It was communicative. It had every good sign and it was growing well. But somebody decided to change.
Yeye ndo alimbadilisha. Yaani kuna mtu alimbadilisha au yeye ndo ah, okay.
No, she changed. A situation happened. A situation happened. Then huyo mtu akaamua kubadilika mazima, and that is when she just cut me off. And that's when we broke up.
That's sad.
And part of me was so broken because she broke up with me and I had a lot of situations too. And she was the only person ambaye ningeweza kumfikia kumuelezea matatizo yangu, like, you know, you're my friend, something happened. Yani marafiki sio kwamba lazima umuelezee, lakini kuna namna ukimwambia mtu ambao umemzoea jambo lako, yani there's this energy na inakuwa kidogo inakuja like, hey, nimeshare na mtu fulani, at least anaelewa jinsi ninavyojisikia. But she left me and it was, yani, even when we met, it didn't sound again like the same.
Yes. Like nothing happened.
So yeah, yaliisha, ilipita.
Yatapita.
It's funny. Okay, what is something you consider unforgivable?
I consider unforgivable.
What's something you consider unforgivable?
Kuna vitu ambavyo havisameheki kwani?
Yes. Kuna watu hawasamehe. Yaani ndio tumefundishwa kusamehe, ila kuna mtu hawezi. So what is something you consider that one thing?
Things I consider unforgivable. Only one.
Oh, if you have more.
In friendship, right?
Yeah, friendship.
Kwangu mimi nitasema labda going behind my back.
Yes. That's valid. It's very valid.
Yani kwa na plan vitu na wewe, afu unanizunguka.
Afu unanizunguka. Yaani tena bora akuzunguke aende tu akafanye, akuzunguke ukute anafanya jambo hilo hilo mlopanga wewe na yeye.
Ehe, una plan, yeah, una plan labda ufanye biashara fulani, anajua plans zako zote from A to Z, afu anakuzunguka anafanya yeye.
Friends can be so surprising. Zote. Hivyo hivyo. Alafu wewe unaonekana snitch. Mtu fulani hamsupport rafiki yake kwa sababu anamwonea wivu.
Yes. Lakini mimi hiyo naweza I don't think it's unforgivable. Lakini kwangu mimi nahisi ndio kitu ambacho ukinifanyia it will take time.
Wewe huwezi kusamehe. It's okay. Yeah, ni kweli. Mimi personally, something I consider very unforgivable as a friend. Mimi tu ignorance.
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 Ignorance in how?
Yani, sijui hata nielezee vipi kwa Kiswahili. Inaelezeka?
Ignorance, ku ignore, kupuuzia sijui like au ghosting.
Yani, kupuuzia. Sipendi watu wanaopuuzia vitu. Especially things that matter to me. Unajua kabisa wewe ni rafiki yangu. Unajua kabisa Nayopa anapenda birthday yake. Nayopa anapenda jambo lake hili liende sawa. Nayopa hii ni tarehe yake ya muhimu sana kwa sababu kitu fulani fulani kilitokea. I have to show up au I have to do something or I have to communicate to her. Au kitu fulani Acha tu tufanye, tupuuzie bana, hatu mind. I hate watu wanaopuuzia. Kwa mimi, if you're a friend of mine, kuna vitu vya kupuuzia, ila kuna kitu yani ukiwa mpuuziaji wa mambo sana, yani more than one thing, you just keep on ignoring and ignoring. My friend, you're ignoring me.
You're not ignoring other people's stuff. Kwa sababu unaweza ukasema labda wewe ignore, lakini watu ambao wanakuzunguka, you do the same.
Yes, sina. Sasa ndo maana nikasema hivi, inategemea inatokea kwa ignore the people who don't mean anything to you, or ignore somebody ambaye unajua kabisa huyu ananisumbua, anafanya kitu fulani. Imagine ignorance inatoka kwa mtu wako wa karibu sana. Yaani ndio maana tumeongelea friendship. Personally, mimi mtu akishaniambia issue yake au unajua kabisa kitu fulani kinaendelea kwenye maisha yake, probably I know this thing is important and it has to be taken care of. I will look for a way to be there au kumconsole au kufanya chochote.
Okay.
Unajua watu siku hizi they use excuses ndogo ndogo. Oh, I'm an introvert.
Yes.
Oh, mimi sijazoea watu. Oh, mi sipendi watu. My friend, hizo ndo excuses ndogo ndogo wanazozizungumza.
Hizo ndio excuses ndogo ndogo. Basi mwenyewe nipo.
Upo eh? Unaona hizo ndo excuses ambazo watu wanapenda kutoa.
Mwenyewe nipo kwenye excuses ndogo ndogo hapo.
Oh, mimi siwezi kwa sababu hivi hivi. Mimi ni nani naweza, wewe unashindwa. Na hiki kitu ni cha muhimu. Yaani achana na vile vitu ambavyo tunasema kweli hiki hakiwezekani. Hiki ni kitu cha muhimu. Aya, tunatoa mtu mfano wa kawaida labda msiba. You know, siku hizi sasa hivi sisi ndo tunakuwa wakubwa. Sisi sasa ndo tunaambiwa shikamoo. Zamani tulikuwa tunaambia watu shikamoo. Sasa hivi sisi ndo watu tunapewa shikamoo. We are already growing up. Lakini kuna watu they don't have kabisa hizi basic life skills. They don't know how to show up, to cooperate.
Yeah. Yeah. That's a problem actually.
So kwa ajili ya haya majanga ndo unakuta sasa watu wanaingia kwenye hizi, utasikia mimi hapa sijui siwezi kwa sababu sijawahi kutokea.
Yeah.
Hujui kesho yako ikoje. Mtu sasa hivi anatumia excuse, mimi sijawahi kwenda, sijawahi kuappear kwenye any event kama a funeral event, sijui msiba, kwa hiyo mimi mwenyewe naogopa. Ehe, wewe likikukuta utasema pia unaogopa kwenda makaburini.
I feel that's important thing.
So
Umeongea kitu cha muhimu sana. Watu wengi tumekuwa lakini we don't have such life skills.
we don't have basic life skills.
Yeah.
Yaani watu wanachukulia kushow up kama ni attention au sijui shobo, ndo ile mtu anakukuta anakwambia wewe naye hupitwi.
Yeah.
Sio kupitwa.
Yes.
Wewe unahitaji watu siku yake, you have to show up for people first. Show up for them, they'll show up for you. I think that's
I like that. Last question of
31. 24, 31.
what do you okay. I think this is a payback.
I'm afraid.
Aliniuliza swali ambalo what's weird stuff ambayo ushafanya in public?
It can be serious.
This is yours. Inasema, what do you do when no one else is around? Ding, ding, ding.
What do I do when nobody else is around?
Yes. Yes, sir.
That is so lame.
Hey, yani ndio it's a payback.
Just anything.
Yeah, anything. Maybe.
Okay.
Okay, go ahead. Anything.
So most of the time, and I think that is what I usually do most of the time when nobody's watching me, nobody's around. I think a lot of people do it, but mimi, that's what I usually do.
Hmm?
So no, when no one is around, I love talking to myself. Yani, unajua kuvusha. Unajua kuvusha during the day, unavusha ukiwa kimya. Usicheke please. Nikiwa na wewe hutaniamini.
I don't know, you know what? You know why I'm laughing?
Right.
Kwa sababu honestly kabisa nishawahi kukuuliza hilo swali.
And I don't even remember.
Do you remember? Nikakwambiaje hivi, kwa nini watu wanaongea? Yaani nishakuulizaga hiyo kitu, kwa nini watu wanaongeaga wenyewe? Ukaniambia inawezekana sijui ni nini, mtu si kapitia mengi ni nini. Alafu I'm so surprised. You know?
You must be surprised, I'm sure.
I did talk to myself.
Mimi sasa, I talk to myself in which perspective?
Mm. Mm.
During the day, nikiwa hivi niko sehemu ya watu nini, probably you can't speak what you're thinking.
Yes.
Unakaa unavusha kimya kimya, ndo ile your You're out of reality, you're escape, you're overthinking.
Overthinking. Yes.
So sometimes you're not even concentrating to what you're doing. Lakini when you're alone, yani that hiyo tabia I had it for a long time. Kuna wakati naachaga, lakini kuna wakati nikiwa na nafasi, wewe tunaendelea.
Unawaza.
So I love to talk to myself. Yani nakaa naanza kuimagine sasa, yani sasa zile imagination. So at the end of the day then nakaa naanza kufikiria yale, yani sasa kile ninachotaka kukiimagine sasa nakivushia, naanza sasa najiongelesha mwenyewe, so kitu fulani sijui nini nini, yani sasa na imagine I'm living that moment. That thing just makes me happy. Sijui wanasemaga itakaa kama uchizi, but that thing lifts up your mood so much.
Yes. Wanasemaga ni kama uchizi.
Ni kama kauchizi fulani, lakini ni kitu fulani kinakosha sana ukiwa peke yako hivi unaanza kuongea madini yako.
Yes. Yes. Me I think na huwa nakitumia sana. Actually nikiwa labda naandaa podcast, huwa I do talk to myself like I'm going to talk hichi na hichi na hichi. I do practice. It's like a practice, yeah.
Yeah. Yes, it's like a practice.
Yes.
And ukiwa kama a speaker of something or doing anything, because I've been doing that since long and long, taking leaderships and all that, lazima utakaa chini, kuna vitu, yani kuna wakati itabidi ukae ukariri kitu uweze kujielezea. Kwa kuna ile moment, okay, mimi kama public relation officer, when I just sit, because I'm pursuing mambo ya advertising and all that, kwa nikikaa nikitulia, kuna siku unahitaji kupresent, hata presentation tu za kawaida za chuo, lazima utakaa chini utaangalia, utasoma, then utaanza ku review like, ehe, let me taste my critical thinking, can I hold into all these materials?
The fuck? So napenda you're honest.
Yes, I'm honest, I'm not lying.
Some people wanasema labda mwingine anamwambia kuongea mwenyewe it's like being crazy.
No, it's therapy.
Unajua?
Yani sasa, yani sometimes you have ehe, maana haya jamani, mpaka kuongea na ChatGPT utachukua muda, jiongeleshe.
Una feel relief saa ingine ukiwa unaongea mwenyewe.
Na kuna wale ambao they are not even afraid, they talk to themselves wide openly. Unaweza kusema huyu ndo kachizi sasa, hao ndo wenyewe.
Sasa au inabidi tuwatafute siku
Au sikuwa hivyo.
tuongee nao. Yo guys, it's fun. It has been a fun moment kupiga story na Nayopa. Moja kati ya watu ambao mimi binafsi mimi napendaga sauti yako.
Oh, thank you so much.
Yeah, sauti yako inavutia, yani kusikiliza inavutia.
Yeah, nashukuru.
I've been dying to ask you this question. Mtu gani ambaye anakuinspire sana kwenye journalism?
Kwenye journalism.
Yes.
Oh, wow. Okay. I always wanted to be a journalist. I always wanted to pursue the course. Na my biggest inspiration was Mena Ali.
Wow.
Yeah. She's doing great. The field, yani kama unavyomuona.
Yes. Yeah.
Hata wadogo zake ambao anawaongoza pale kina Shamim, kina, yani wapo wengi pale kwenye field. Yani she's been my biggest inspiration. Anafanya vizuri.
Yeah.
Yeah, na ukizingatia she's actually, I'm not sure if she's so young or she's old or she's a millennial, she's a Gen Z, but the way she is, the life she's living is very classy, very simple. The courage, the hard work anayoifanya kwenye tasnia nzima ya uandishi wa habari, hosting, so perfect. And she's my biggest inspiration.
Wow, I like that. Mina Ali, all credits to you.
Yes, big up.
Big up. Probably utafika mbali sana Nayopa. I see you far.
Amina.
Yaani ni mtu fulani ambao unajua vitu vingi sana. Mimi nahisi unajua vitu vingi hata mimi.
Kwa nini?
Yaani you know stuffs. You just know stuffs. Yaani ni mtu fulani ambao you just know stuffs.
Yes, I love to read things.
Yaani ndio upo hivyo.
Yeah, unajua ukiwa ukisha kwa mimi I'm so curious. I'm a curious person. Kwa hiyo curiosity inanifanya napenda kusoma vitu vingi.
Yeah.
Unajua mtu mwingine anaweza akakaa akakuja akakuta unasoma facts, history facts.
Yes.
Anakwambia wewe historia ya shule haijakutosha. No, we are just curious, we love to know things.
Yeah. Na it's good kuwa unajua vitu vingi.
So,
Inakusaidia kuongeza knowledge, kuwa unaongea kitu unakuwa una uhakika nacho. Yeah. Unakuwa una refer.
Yani reference ni kila kitu.
Yo guys, episode ya 4, I'm done for this episode and it's been an honor kwako wewe Nayopa kuja kwangu kwenye episode yangu.
Thank you so much, Collins.
I'm very grateful.
And I'm grateful, more than grateful, beyond gratefulness.
Kwa watu ambao, your, I mean your social medias watu wanaweza kupata.
Oh, okay, my socials, I go by the name Furaha. Pale kwenye bio ukiona tu Nayopa, just know that's me. Yeah.
You go follow my socials. Yeah, there's nothing much.
Furaha ni Instagram, TikTok.
Furaha in Instagram, alafu TikTok, I call myself Mami Mushka because it's TikTok for fun, huh?
Yeah, it's for fun.
Yeah, I do it for fun.
Yeah.
It's not my very favorite app, lakini for fun, I go by the name Mami Mushka. And Snapchat, you can find me by Little Shorty.
Yeah.
Yes, I think those are my socials for now.
Mi utanipata Instagram as Collinson, he's Collinson Instagram, he's Collinson TikTok, everywhere he's Collinson. Podcast unaweza kuipata kwa Certified Talk Podcast kwenye TikTok, YouTube, Instagram, kote tupo. And soon guys, nilikuwa nataka nitoe hii info kwamba soon I'll be launching his podcast kwenye Spotify. Kwa hiyo Spotify pia mnaweza kuwa mnatupata kama hizi episode zote in form of audio. Yeah, kwa hiyo nasoma comments. Every comment naisoma, every comment na nazijibu pia. Kwa hiyo unaweza kaangalia episode zilizopita pale, ya kwanza kuna Kashasha, ya pili kuna Kilasi, ya tatu kuna Kevi, na this with my favorite Nayopa, au sio?